Hivi karibuni Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta amepamba vyombo vya habari vya kimataifa baada ya kusota vidole kuwapiga masiki viongozi wa Afrika kuwa sasa viongozi wa mataifa yote ya Afrika waache kulalama ati kwa nini wanalalamika tu dhidi ya sera za ndani za Marekani wakati hawachangii chochote katika kodi ya taifa hilo, sio serikali yao, na isitoshe hakuna anayelipa kodi. Amewananga hadharani kuwa hiyo ni kengele ya hatari kwao, wajiulize wanafanya nini baada ya maamuzi haya Marekani. Hakuna mtu anayeendelea kutoa pesa kwa ajili yenu, na huu ni wakati wa mataifa ya Afrika kutumia fedha na rasilimali zetu kwa mambo ya msingi.
Jabulani. And you have made us feel so down. Jabulani.
We're back here in Africa, where former Kenya President Uhuru Kenyatta has criticized African leaders for lamenting U.S. President Donald Trump's decision to freeze foreign aid, including the president's emergency plan for AIDS relief. Speaking at the East African Region Global Health Security Summit in Mombasa, Kenyatta urged leaders to shift from dependency and instead focus on self-sufficiency. He questioned why African nations should expect U.S. support when they do not contribute to its tax system.
I saw some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. No. He has no reason to give you anything. I mean, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bana. Eh? This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya, ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Yeah? To support ourselves. Because nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kwa hakika mtayarishaji wa makala haya anaona kuna kila dalili kauli hii juu ya maamuzi haya ya rais wa Marekani inaweza kulifanya taifa la Marekani likaendelea kuvuta kamba zaidi na kuondoa msaada zaidi kwa Afrika, lakini pia kauli hii inaweza kuwa hamira kwa mataifa yote yanayotoa misaada kwa Afrika kuanza kuiga alichokifanya Rais Trump na hivyo bara la Afrika kuwa katika wakati mgumu zaidi.
Nilikutana na mlofa moja, alidanganya anatoka jela, alinambia sina pesa ya chakula. Nilikutana na mlofa moja, alidanganya anatoka jela, alinambia sina pesa ya chakula.
Nilisikia na huruma sana, nilitoa na shilingi 5, nikamwambia nenda ukale chakula.
Kwa hakika serikali ya Tanzania ilikuwa kimya mno, lakini hivi punde Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amejitosa kimasomaso baada ya mbunge wa Mbozi Mheshimiwa John Mwanisongole kuuliza swali zuri kwa serikali inajipangaje juu ya maamuzi haya ya Rais Trump.
Waziri Mkuu, serikali inajipanga vipi na mabadiliko ya sera za nje ya nchi ya Marekani ambao tangu Rais Donald Trump aingie madarakani amefanya mabadiliko makubwa kuhusu sera ya nje ya nchi yake ambayo inakwenda kuathiri utekelezaji wa sera zetu kwenye elimu, afya na kiuchumi, especially miradi inayofadhiliwa na USAID, EP4R na program ya kupunguza makali ya VVU. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa kujibu swali la Mheshimiwa George Mwanisongole, mbunge wa Mbozi, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu, nchi yetu inaheshimu sera za mambo ya nje na tunatekeleza mikataba kwa mujibu wa sera hizo kama ambavyo tumekubaliana na nchi husika kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na sera hizi mabadiliko yake yanaathiri baadhi ya nchi na pia hata nchi yetu inaweza kupata athari. Lakini kwetu sisi ni muhimu kuzingatia sera za nje kama ambavyo tumekubaliana. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameendelea kuifanya nchi hii kuwa na mahusiano na nchi nyingi sana duniani. Marekani ni moja kati ya nchi hizo. Muhimu kwetu sisi, pamoja na upana huu wa mahusiano ambao tumeuweka, ni kuhakikisha kwamba tunajiimarisha, tunakuwa na uwezo wa ndani wa kuhakikisha kwamba hatuendelei kuwa wategemezi. Hatuendelei kuwa wategemezi. Ni lazima tujiimarishe kwenye mipango yetu, bajeti zetu ziweze kumudu kutekeleza maeneo yote muhimu, ikiwemo na hiyo sekta ya afya na elimu na maji na maeneo mengine kadiri tulivyokubaliana na nchi husika. Tuna uwezo, tunazo maliasili, tunazo rasilimali. Kazi ambayo tunayo sasa Watanzania ni kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatumia maliasili tulizonazo na rasilimali tulizonazo kujenga uchumi wa ndani, kuwezesha mipango na bajeti yetu iweze kutekeleza haya. Kwa hiyo niseme tu kwamba Marekani wameshatangaza, na inawezekana pia nchi nyingine nayo ikatangaza kukawa na mabadiliko, na sisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu kupitia vyanzo vya fedha na mapato tunayaweka pamoja na kuyaingiza kwa bungeni yapangiwe mipango kazi, ili yale maeneo yaliyopungua pungua tuweze kujaziliza. Huo ndio mkakati ambao sasa tunatakiwa kuwa nao, na ndivyo ambavyo sasa tunajipanga kutokana na mabadiliko ambayo sasa yanaendelea kwenye nchi zilizoendelea dhidi ya nchi ambazo zinaendelea kama Tanzania. Asante sana.
Huyu ni Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiliambia Bunge la Jamhuri ya Muungano juu ya msimamo wa serikali. Kwa sasa Tanzania inajiandaa na uchaguzi mkuu wa madiwani, ubunge na urais, lakini kauli ya Trump nalo ni jambo jipya. MwAnA kwetu unapoitazama Kenya, wao wapo katika hali nzuri kwa kuwa hawana tukio lingine zito kwa mwaka huu wa 2025. Kuna kila dalili kuvuka salama, lakini Tanzania mambo ni mengi. Rais Trump kamtwisha mama mjamzito furushi la kuni, mama mjamzito akiwa na mimba ya miezi 8. Je, Watanzania wanatambua hali hii ilivyo katika mazingira yao? Je, hali ikoje katika mikoa yetu mara baada ya rais wa Marekani kufanya maamuzi haya? Kila mmoja lazima ajiulize, je, haya maamuzi ya Trump na maagizo yake kweli uhai wa binadamu hasa Mwafrika utabaki kuwa salama?
Nilikutana na mulofa moja, alidanganya anatoka jela, alinambia sina pesa ya chakula. Nilikutana na mulofa moja, alidanganya anatoka jela, alinambia sina pesa ya chakula.
Kwa sasa tunaendelea na udhibiti wa Ugonjwa wa kipindupindu ambao umekumba halmashauri mbili, Musoma DC na Rorya. Na kwa siku ya leo Musoma DC hatuna kesi mpya, lakini Rorya tuna kesi tatu ambazo tulizipata, na jumla ya wagonjwa ambao wamelazwa wako watano, wanaendelea na matibabu, na toka tumeanza hatujapata kifo na tunaendelea wako watano Rorya ambao wamelazwa wodini.
Kando ya MwAnA kWeTu, kipindupindu kinataka kuwapindua watu na uhai wao, huku waganga wakuu wa wilaya hizo wapo kazini, wanafunga safari kuwahudumia wagonjwa wa kipindupindu, huku akilini mwao maamuzi ya Rais Trump yanawaumiza vichwa.
Utoaji wa huduma bado unaendelea kwenye vituo vyetu vile vya matunzo kwa kutoa dawa za ARVs kwa maana CTC. Huku tukiendelea kusubiria clarification ya executive order iliyotolewa na Marekani, lakini tume encourage tu watu wetu waendelee kutoa huduma, lakini vivyo wale watumishi waliokuwepo pale wa kupitia BMO wote wamewaita na kufanya nao vikao na kuwaeleza hali halisi kwamba kwa mwezi huu hakutakuwa na mshahara, lakini tumewa encourage waendelee tu kujitolea. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia response yao kwamba tutakapopata clarification ni lini wataendelea, then tutaendelea nao na ni wangapi ndio tutaendelea. Lakini kwa sasa hivi wapo ambao bado wanakuja wanafanya kwa kujitolea.
Madaktari nchini Tanzania katika ngazi mbalimbali wanatambua kinachoendelea, lakini pengine kinachoendelea hakifahamiki na wengi kutokana na sababu mbalimbali.
Another day is gone. I'm still all alone. How could this be? You're not here with me. You never said goodbye. Someone tell me why. Did you have to go? Leave my world so cold. Every day I sit and ask myself, how did I slip away? Something whispers in my ear and says, you are not alone. I am here with you. Though you're far away, I am here to stay. You are not alone. I am here with you. Though we're far apart, you're always in my heart. You're not alone. Lord, Lord, why, Lord? Just the other night, I thought I
Huduma za ukimwi, malaria, pamoja na kifua kikuu, zaidi ya 90% zilikuwa co-funded na Marekani ya bajeti zake. Tukija tu kwenye eneo la ukimwi, kuna kazi kwenye vile vituo vya kutolea huduma za matunzo kwa maana ya CTC, Care and Treatment Centers. Eneo la dawa zote zilikuwa funded na Marekani.
Ingaje kimkoa sisi kwa tunachukua dawa central kupitia MSD, dawa pamoja na vitendanishi. Lakini kuna eneo la uchukuaji wa sampuli. Wagonjwa wale wanatakiwa wapimwe CD4 kila miezi 6. Wagonjwa wanatakiwa wapimwe CD4 ndani ya kila miezi 6, lakini vile vile kuna watoto ambao wamezaliwa na kina mama ambao wana maambukizi na wenyewe wanatakiwa wapimwe kuhakikisha kwamba kuona kama wameambukizwa au hawajaambukizwa. Na vile vile kuna vipimo vinachukuliwa kwa wagonjwa ambao wamepata treatment failure ya ile first line dosage. Tukitaka kuwabadilishia dozi kuwapa dawa nyingine, wanatakiwa na wenyewe kuchukuliwa vipimo, na hivyo vipimo vyote vinafanyika kwenye maabara ya hospitali ya kanda ya Bugando. Kwa hiyo kuna mnyororo wa ukusanyaji wa sample kutoka kwenye zahanati mpaka kuja kwenye halmashauri, alafu kwa wiki mara mbili zilikuwa zinachukuliwa na wadau wetu wale AMREF kwa ajili ya kupelekwa Bugando kwa vipimo. Kuna eneo lingine la human resource ambao tunawatumishi takriban 566 ambao walikuwa wanafanya wakiwa ni technical na non technical. Technical wakiwa ni wauguzi, wafamasia, wataalamu wa maabara, madaktari. Lakini non technical kuna hao ambao wanahusika na takwimu, lakini vile vile tunawaita wengine expert clients. Tunakuta ni watu ambao walikuwa wanaugua ugonjwa wa ukimwi, wanasaidia wenzao kule kwenye vituo kwa kuwafuatilia wanapotumia dawa na kuhakikisha kwamba hawaachi matumizi ya zile dawa, wanaendelea na ufuasi mzuri. Lakini kuna eneo lingine la uibuaji wa wagonjwa wapya au upimaji ambao linafanyika kwenye kituo, lakini vile vile linafanyika kwenye community. Tunatumiaga njia tunaita index testing. Akija mtu ambaye akipimwa kwenye facility akigundulika ni positive, huwa tunamcancel na kumuomba atutajie partner wake ni nani. Kwa hiyo anaweza akasema partner wangu ni mtu fulani, akatoa namba zake za simu na anaishi sehemu fulani. Anaweza kuwa ni mume wake au mke wake au asiwe, akawa tu ni mtu mwingine ambaye hawaishi pamoja. Kwa hiyo tuna jukumu la kuwafuatilia wale client na kwenda kuwapima ili waweze kuhakikisha kwamba kujua kama wana maambukizi au hawana na kuwapa counseling. Hiyo inafanyika kwenye community, lakini kwenye community vile vile kuna watu ambao wako kwenye riski, wengine wanapewaga nani za kujipima, tunaita jipime vitendanishi. Kuna watu ambao wanafanya kazi kwenye mazingira hatarishi ambao wenyewe kufanya ngono inatokea mara nyingi sana kulingana na nature ya kazi zao. Kwa mfano mabamedi, lakini kuna maeneo ambayo unakuta kuna madereva hao wengi wa magari makubwa au wavuvi kwenye visiwa huku. Kwa hiyo tunawapa zile kits za kujipima, wanajipima na tunafanya follow up. Kwa hiyo maeneo yote yameathirika kwa maana ya utendaji wake vile unahitaji kufanyiwa ufuatiliaji na timu za wataalamu kufika kwenye hayo maeneo kuona namna gani shughuli zinakwenda. Kwa hiyo usitishaji huu umesitisha kwenye maeneo yote. Luckily kwenye dawa zilikuwa zishanunuliwa na zipo kwa muda fulani zinaweza zisitumika wakati wa hiyo oda ikiwa inaendelea. Tumeshafanya assessment, tumeona hakutakuwa na changamoto. Changamoto inakuja kwenye haya mambo ya watumishi ambao wanatakiwa waendelee kuwepo kwenye facility, lakini vile vile issue za sampuli ambazo zilikuwa zinakusanywa inatakiwa zitumike gharama zake. Kuna swala la ufuatiliaji wa kuhakikisha kwamba shughuli hizo zinaendelea vizuri kwenye vituo vyetu kule na kwenye community. Ndio maeneo makubwa ambayo yamekuwa yameathirika.
In my ear and says,
Saidia hewa.
Na
Msikilizaji wangu, kumbuka haya ni ya umbali mchache na alipo MwAnA kwetu wakati anatayarisha makala haya. Je, wewe unayesikiliza makala haya, hali ikoje hapo ulipo? Je, unafahamu kinachoendelea?
And girl, you know that I'll be there. I'll be there. You are not alone. I am here with you. Though you're far away, I am here to stay. You are not alone. I am here with you. Though we're far apart, you're always in my heart.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Katika kulipima jambo hili kwa kina, MwAnA kwetu alizungumza na Bi Helen Alkadmushi ambaye ni mwanahabari mwenye shahada mbili za habari, moja kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa na nyingine kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza. Na hivi sasa Bi Mushi ni afisa habari na msemaji wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Yeye alisema maneno haya: kwa hali ilivyo sasa, maamuzi ya Rais Donald Trump ni makubwa na yanaweza kurejesha ukimwi wa Afrika kama ukimwi ulivyokuwa awali miaka ya 80 kuelekea miaka ya 90. Hakuna familia ya Mtanzania ambayo haitambui hali hii. Kila familia inatambua ugonjwa huu ulivyo. Kikubwa, maamuzi ya Rais Trump yanaweza kufanya wanadamu kubadili tabia, maana wengine walisema dawa za kufubaza makali ya ukimwi zipo, watu wakazembea, kukawa na uholela. Binafsi ninawaonea huruma watoto wadogo na vijana waliozaliwa na ugonjwa huu. Lazima jambo lifanyiwe kazi kwa haraka, mapema na kwa dharura ili kuokoa jahazi.
We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change.
We all a part of God's great big family.
And the truth, you know, love is all we need.
We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. Well, send them your heart so they know that someone cares and their lives will
be stronger and free. As God has shown us by turning stone to bread. And so we all must lend a helping.
MwAnA kwetu kuishia hapo aliwasiliana na Mariam K ambaye ni miongoni mwa watu wa huduma katika mradi mmojawapo ulikuwa unafadhiliwa na Marekani wilayani Lushoto. Mama huyu alisema kuwa nimechanganyikiwa, nina mtoto mdogo, hata sasa sifahamu cha kufanya, maana ajira ndiyo imekoma. Wapo wanaoamini kuwa kwa majibu ya serikali ya Tanzania katika jambo hili bado hayafungui mlango wa suluhu katika kadhia hii, maana maamuzi ya Rais Trump kwa Afrika ni sawa na kumbebesha mzigo wa kuni mama mjamzito. MwAnA kwetu anaamini kuwa kila Mtanzania ana wajibu wa kujiuliza, na hali ndiyo hiyo. Je, kwa mwaka huu tulionao, je, tutaweza kuvuka salama? Au kadhia hii inaweza kusababisha ongezeko la vifo tele kwa magonjwa ya maradhi hayo yaliyokuwa yanapata ufadhili huo wa Marekani? Huku Watanzania sasa wakaanza kukesha kuzikana, huyu kamzika huyu, huyu kamzika yule. Hapa kuna maswali mengi, lakini jukumu la wenye madaraka walifanyia kazi jambo hili. Sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya maji na zote zilizokuwa zinafadhiliwa na Marekani zinaweza kuzorota. Hii ni Hii ni hali ya hatari, lazima jambo hili litatuliwe kama swala la hali ya hatari, na itakuwa vema bunge lijadili swala hili kwa kina, nayo serikali ieleze bunge, je, tunaweza kupambana na hali kwa namna gani? Tangu ngazi ya zahanati, ngazi ya kituo cha afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa na hata hospitali za rufaa kwa wagonjwa, na pia kwa wagonjwa waliopo majumbani. Maamuzi haya ya Marekani yanaweza hata kuzorotesha watu waliowekeza katika kutengeneza dawa za kufubaza makali ya ukimwi, kupunguza uzalishaji na bei kupanda, na jamii ya watu maskini kushindwa kumudu gharama hizo. MwAnA kwetu upo? Haya ni ya jirani na MwAnA kwetu. Msikilizaji wangu, makala haya yametayarishwa na MwAnA kwetu kwa heshima ya marehemu Mwalimu James Mwasi ambaye aliwahi kuwa mkuu wa shule ya sekondari Ndanda miaka ile ya 90, na MwAnA kwetu alikutana na Mwalimu James Mwasi mwaka 1996 pale Ndanda alipofika kidato cha tano kwa mara ya kwanza hadi anahitimu mwaka 1998.
Love to see when you're moving the rhythm. I love to see when you're dancing from within. It gives great joy to feel such sweet togetherness. Everyone doing and they're doing their best. It reminds I of the days in Jericho, when we trodden down Jericho walls. These are the days when we'll tread through Babylon. Gonna tread until Babylon falls. Oh Lord, I have it. I have it. I have it.
Kumbuka tu, furushi la kuni kwa mama mjamzito. Jina langu ni Adeladus Makwega na kutakia siku njema.